Ndiyo ni zamu ya wafalme wawili wa muziki wa Bongo Flava kukutana na kuweza kufanya moja kati ya project kubwa sana ambazo zinaweza zikawa za kufunga mwaka, lakini pia zinaweza zikawa za kufungua mwaka 2023. Si mwingine ni Aslay Isihaka, bwana, na mtu mzima Tembo mwenyewe, Tembo mwenye mziki wake, Tembo mwenye Bongo Flava yake, Tembo mwenye mashairi yake, lakini pia Tembo mtu ambaye anapendwa na watu wengi, nembo ya mtaa, watu wote wa mtaani, watu wa hali za chini, wengi wamekuwa wakimtazama Harmonize kama kioo kutokana na vile ambavyo maisha aliyotoka, upambanaji ambao ameufanya na mpaka sasa ambavyo amefika. Na Aslay bwana, mara baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu sana, wengine wakasema amepotea, wengine wakasema amerogwa, wengine wakasema stress zinamsumbua za maisha, za mapenzi na hivyo mavile, lakini Mungu si Asumani. Aslay naye ameweza kupata record label imara, record label ambayo ilikuwa iki manage msanii mkubwa Alikiba ya Rockstar Africa, lakini pia amepata pia management na Sony Music Africa, moja kati ya mashavu makubwa sana, na ametangaza ujio wake mpya, na ujio huo haujaja tu hivi hivi kwa maana tu ujio wa Aslay hivi hivi tu, yani unakuja ujio na ngoma kali tatu ambazo amezifanya na Harmonize, na zote hizo zitakuwa katika album ya Aslay. Yani Aslay anakuja lakini haji kipolepole, haji na single, anakuja na album, alafu pia anakuja na EP, au sio bwana? So katika album kuna ngoma mbili ambazo amemshirikisha Harmonize, lakini pia katika EP kuna ngoma moja ambayo pia amemshirikisha Harmonize. Kwa ujumla ni ngoma tatu ambazo amefanya kwa pamoja. Of course tunafahamu jinsi ambavyo Aslay huwa anafanya katika maisha ile, uimbaji na vitu kama hivyo, amekuwa ni kipenzi cha wengi tangia anaanza muziki day one, lakini pia tunafahamu uwezo wa Harmonize kwa kile ambacho amezidi kutuonesha kila kukicha na kila siku amekuwa akizidi kufanya wonders, yani maajabu yanazidi kuendelea kutoka kwake kwa Harmonize. So unatarajia kuona makubwa kiasi gani? Mimi baada ya kuona hii nikaona bwana, sio mbaya kuja kushare na wewe mdau wangu, kwa sababu umekuwa karibu na mimi hapa kwa ajili ya kuweza kupata exclusive, kwa kuweza kupata habari zote ambazo zinatokea hapa, na utapata kujua vitu vingi sana. Kwa ngoma zinakuja, ziko njiani na anytime, yani muda wowote kuanzia sasa zinaachiwa. So utakuwa kwanza pia kuzipata kama tayari utakuwa umesubscribe channel yetu hapo. Ni rahisi sana. Bonyeza hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata habari, matukio na kila ambacho kinaendelea kuhusiana na mastaa wetu hapa Bongo, utakuwa wa kwanza kukipata. So dondosha hapo, bonyeza hiyo subscribe, lakini pia toa maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hapa. Je, unahisi itakuwa ni ngoma yenye ukubwa wa kiasi gani? Na unahisi Aslay atakuwa amerudi kwa namna gani kwa raundi hii? La je, unafikiri akimshirikisha Harmonize ataweza kupata backup kubwa sana na kuweza kukubalika pia katika jamii na vitu kama hivyo? Niambie pia kwenye uwanja comment tuweze kusawa zaidi, na utakuwa umetisha sana. Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana kwa kuendelea kunisikiliza. Asante sana, tukutane tena muda na wakati mwingine. Asante.